Fulani ya betting kwamba umehamia kwa msanii fulani. Hebu clear the air, ni kwamba unafanya biashara tu ama pia umehamia kwake?
She, mimi nafanya biashara. Mwijaku ni brandi, nimetumia miaka kibao kuitengeneza brandi. Brandi inatakiwa ilipe. Brandi inalipaje? Kutokana na endorsement. Endorsement inazokuja, mnakubaliana, mutual understanding za pande zote mbili, mkielewana, basi unafanya kazi. Kunaambia kuhamia, mimi toka lini nipo upande gani? Mimi ni shabiki wa mziki mzuri siku zote, sina upande. Ndio maana unaona kwa Alikiba nipo, kwa Harmonize nipo kwa Marioo nipo, kwa Maua Sama nipo. Mtu anaimba mziki mzuri usiokuwa na makando kando.
Na kwa Diamond upo. Kwa Diamond pia upo.
Lini ulinisikia nipo?
Ah, uko balozi.
Mimi ni balozi wa Wasafi Bet. Sijakataa, nimekataa mwandishi?
Sasa si iko chini ya Diamond?
Umezungumzia muziki mzuri, ina maana Diamond mziki mzuri
Shehe, mimi
Si iko chini ya Diamond.
hafanyi.
ni balozi wa Wasafi Bet. Kama tuna bet kuhusu game ya Jumamosi ya Simba na Azam, njooni Wasafi Bet. Ingia www.wasafibet.co.tz, pakua app, sign up, nenda kabeti pale mechi ya Jumamosi Simba na Azam. Wape Simba. Umeona odds zake, umeona odds zake zilivyokuwa kubwa eh?
Mwijaku tu.
Tofauti na hakuna beti yoyote inaweza kafikia Wasafi Bet.
Mwijaku, turudi kesho kwenye performance ya Harmonize. Umesema kwamba ataimba live, lakini watu wengi wanasema kwamba Harmonize anatuibia kwenye kucheza, hajui na performance ni kucheza pamoja na kuimba.
Yeah. Sasa wale wanaofurahia ni watu au wanyama? Harmonize akiwa anacheza pale, wale wanaofurahia ni watu wanyama?
Anatuibia ni tofauti na wasanii wengine
Nimekuuliza swali nijibu. Wanaofurahia akiwa anacheza ni watu wanyama? Tuendelee watu.
wachache tofauti wanaopenda
Shehe, nijibu swali, wewe si mwandishi.
watu.
Kama wanaofurahia ni watu, huwezi kupendwa na watu wote, au wengine tunajua.